Na sasa tunamkaribisha Mama Grace Mtawali ambaye ni mwenyekiti wa UWAMAKDA hapa Tanzania. Karibu.
Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Samia Salum Suluhu Hassan. Samahani. Nzuri mpate kichekesho kidogo. Waheshimiwa askofu wote wa Dar es Salaam na wote waliotoka nchi za nje pamoja na mikoa mbalimbali, viongozi wote waliofika hapa kutoka serikalini, mama yetu mwenyekiti wa WAWATA na wasaidizi wake, pamoja na wote wajukuu wote mliofika hapa, tunashukuru sana kufika hapa. Mimi naitwa kama mlivyosikia Grace Mtawali, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Makanisa ya Dar es Salaam, na WAWATA ni mwanachama wetu. Kwa hiyo wote ambao wako WAWATA wa Dar es Salaam wako UWAMAKDA, tunasema kwa kifupi. Na UWAMAKDA kwa kifupi ni inajumuisha vikundi vya kina mama vya makanisa yaliyo Dar es Salaam, yaliyo chini ya TEC, Baraza la Askofu la Tanzania, yaliyo chini ya Jumuiya ya Kikristo ya Tanzania, na wachache wanaotoka kwenye Baraza la Pentekosti la Tanzania. Nasimama hapa kwa unyenyekevu kabisa, sijawahi kusimama mbele ya rais. Lakini kila kitu kina mwanzo na unazidi kupata maarifa. Ninamshukuru Mungu kwanza kwa yote tunayofanya. Namshukuru Mungu ameniwezesha kufika hapa, maana niko kwenye UWAMAKDA kwa muda tu, lakini sikujua kabla sijastaafu nitakuwa hapa. Namshukuru Mungu. Pongezi nilizo nazo zinajumuisha na shukurani na sifa humo humo. Kwa hiyo sijapanga kitu kimoja kimoja. Mkinisikia wewe utatambua hii ni sifa, nikisema kingine utajua kwamba ni shukurani. Shukrani kubwa nilio naye ni uhusiano wetu na WAWATA. Kwa miaka mingi, mimi niliingia miaka 2002 niliwakuta, na kwa miaka mingi tuna uhusiano mzuri sana, uhusiano wa kirafiki, uhusiano ambao chochote kinachofanyika kwenye UWAMAKDA WAWATA tunao. Na kwa sababu hiyo najua hawakufanya peke yao, kila walipofanya nyuma yao au mbele yao au hata pembeni mwao walikuweko maaskofu wao. Ninamshukuru sana Mungu kwamba alituwekea jumuiya kama ya kwenu ya WAWATA ambayo chochote mnachofanya cha kumtukuza Mungu, nyuma yenu wako maaskofu na hata kina mama masista. Tunashukuru sana. Napenda kusema WAWATA hoye! WAWATA hoye! WAWATA tumsifu Yesu Kristo. Upendo na mshikamano na uadilifu wa Mungu. Asante. Ninapenda sana kama nilivyosema WAWATA kwa sababu nikaanza mimi ni mkufunzi kwenye profession yangu, mimi ni muuguzi afya ya jamii. Kwenye profession yangu tunapenda watu kuelimisha wenzao, na tumejifunza kwa tukifanya kazi na WAWATA, wao bila kujua wanatufundisha, lakini tumeona jinsi wanavyoshikamana wakifanya jambo lolote, mpaka wamefanya mambo mengi ya kusaidia jamii ya kiroho na kadhalika. Na sisi tunasikia, tunaangalia. Kwa nini tunaangalia? Tunaangalia kwa sababu UWAMAKTA hii tunataka kuipeleka isajiliwe iwe kama shirika la faith-based organization ambapo tutafanya mambo yanayoonekana. Kwa sababu kwa nini tena ni mwasifu WAWATA? WAWATA pamoja na KKT wa Lutheran Churches ni wa kwanza waliotupa sisi shukrani baada ya maombi kwa ya dunia yale tunayoendesha.
Wakatupa kila mmoja milioni 10 10, hadi tukaogopa kwamba tusipozitumia tutakula. So baada ya kula tumenunua kiwanja Vikuge Kibaha. Ni WAWATA na KKKT mlifanya kazi hiyo. Mikono. Kwa sababu mmetufanyisha kitu kizuri cha namna hiyo, sisi tunawatazama kwamba kwa sababu mna uzoefu, tutakapoanza huko Vikuge, nyie mtakuwa mbele nyuma yetu tena, mkitusaidia tufanye nini tuweze kufanya mambo kama mlivyofanya, hata kama sio yote. Wa Magda tulisaidiwa na daktari mmoja akatufundisha kwamba tupote tutakapofanya kitu tusifanye mpaka tuwe tumefanya tafiti, na najua ndani ya WAWATA kuna watafiti wengi sana. Tunashukuru sana mnavyoendelea, na napenda kuambia wale wengine ambao wako kwenye wanachama wa WAWATA muendelee kwa mshikamano. Mshikamano mwingine tunaofananisha, mimi kwa maoni yangu, ni kama samahani, ni kama vile gurudumu la baiskeli inakwenda, kila incha zote zile zina muhimu. Kwa hiyo kina WAWATA msisahau kuwa kama hiyo incha, ili gurudumu la WAWATA lifike mbali. Tunapenda kushukuru kwamba mnampenda Mungu na kama tunavyompenda, na tunapenda kushukuru kwamba kwa sababu mko ndani ya umoja wa wanawake makanisa ya Dar es Salaam, pia mnafuata lile neno tunalofuata linalosema ondoka uangaze kwa nuru yake imekuja na utukufu wa Bwana unakuzukia. Tunamaanisha hamjalala, na Mungu atatuwekeza kufika mbali, na ninyi msirudi nyuma, muendelee. Kabla ya kumaliza, napenda kusema hata kama tuko kidogo, tumetoa zawadi kidogo, hamtaiona, wataiona baadaye, lakini ni ile ambao Yesu akiaga wanafunzi akawa kwenye meza ya Bwana tunayeita sasa, akasema mfanye hivi mlikumbuke. WAWATA muendelee kumkumbuka Yesu namna hiyo, na msisahau kwamba inatusaidia kuzidi kuwa pamoja. Kuna picha ndogo tena inaonyesha mti uthamani wa WAWATA. Mtaona baadaye. Naona muda umekwisha. Namshukuru Mungu na tunawatakia heri wote. Asante sana. Asante. Thank you very much for help.
Nakushukuru sana Bibi Mama Grace Mtawali. Ndio uzuri wa kuwa na kina bibi, alikuwa na mengi lakini muda haukuruhusu. Tunamshukuru.